Leo Novemba 17 ikiwa ni siku ya Jumapili, bado Tanzania ipo katika taharuki kubwa, hasa baada ya tukio la kudondoka kwa ghorofa katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam hapo Novemba 16. Katika taarifa ya mapema ya usiku wa jana iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ilieleza kuwa taarifa ya vifo ni watu wanne kulingana na taarifa aliyopata kutoka kwa daktari. Lakini Chalamila pia alielezea kuwa wameokoa watu 70 na watu hao 70 wamepata tiba katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia watu 35 wameruhusiwa na watano wanaendelea kutibiwa katika hospitali nyingine mbili, yani Amana na Mnazi Mmoja, na ni taarifa iliyokuwepo jana. Lakini pia taarifa nyingine iliyotolewa na hospitali ya taifa ya Muhimbili ilikuwa ni pamoja na majina 42 ambayo ya wagonjwa waliotibiwa katika hospitali hiyo, na orodha hiyo imeendelea. Lakini tunazo taarifa ambazo zinaendelea. Zoezi la uokoaji linaelezwa kuwa bado linaendelea katika eneo hilo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia kunazo sauti ambazo zimetoka na manusura ambao wapo chini, wanaeleza kwamba wapo chini ama underground katika eneo hilo, na unaweza na tutazidi kukupa update mbalimbali, lakini pia tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na waliondokewa na wapenda wao. Unaweza ukaona picha baadhi ambao tayari hawa walikuwa ni wateja, lakini wengine ni wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo.